Hawa ni wasanii 20 wanaobana pua au wanaominya sauti hapa Tanzania. Msanii wa kwanza kabisa ni msanii Bob Junior. Bob Junior, rais wa Masharobaro. Huyu jamaa huwa anabana pua ili kusudi ngoma zake ziwe zinakaa poa zaidi. Na msanii nambari 2 ni msanii Tundaman. Tundaman, licha ya kwamba ana sauti nzuri ya kuimba, lakini pia huwa anabana pua kutokana na staili ya mziki ambayo anaimba inamtaka awe amebana pua, na nyimbo zake kwa kweli huwa zinakuwa zimetulia kutokana na staili yake hiyo ya kubana pua. Msanii nambari 3 ni msanii Juma Jux. Juma Jux wengi tunampata ni msanii wa R&B anayefanya poa. Staili ya mziki anayoimba Jux huwa inamtaka awe anabana sauti. Kwa design hiyo Jux naye huwa anabana pua katika nyimbo zake, lengo kufanya mashairi yawe yanavutia mashabiki. Na msanii nambari 4 msanii Ben Pol. Ukiangalia nyimbo kama Sofia na nyingine kibao ambazo ameimba Ben Pol amebana pua na lengo ni kunogesha mziki wake. Msanii nambari 5 ni Harmonize. Harmonize kwenye interview huwa anakuwa na bezi na ndio ameumbwa hivyo akiwa na sauti ngumu kabisa, ila nyimbo zake huwa zinakuwa laini. Hii ni kutokana na kwamba Harmonize huwa anabana pua, lengo kufanya mziki wake uwe unavutia. Msanii nambari 6 anayebana pua ni msanii Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz naye kwenye interview huwa anakuwa ana bezi lakini katika nyimbo zake Ommy Dimpoz huwa anakuwa na sauti laini. Hii ni kutokana na kwamba Ommy Dimpoz naye huwa anabana sauti. Msanii nambari 7 ni msanii Barnaba Classic. Barnaba Classic naye ni mwanaume, na kama unavyojua wanaume wanakuwaga na bezi, naye ana bezi. Na kwenye interview kibao Barnaba ana bezi, ila kwenye nyimbo za Barnaba huwa zinakuwa laini kutokana na kwamba yeye pia huwa anabana pua. Msanii nambari 8 ni msanii Aslay. Kwenye interview mbalimbali ambazo anafanya Aslay huwa anakuwa ana sauti nzito, ila kwenye nyimbo zake zote yeye huwa anakuwa na sauti nyororo. Hii ni kutokana na kwamba Aslay huwa anabana pua. Msanii nambari 9 ni msanii Alikiba. Alikiba kwenye interview huwa anakuwa na sauti nzito, japo sio nzito sana, ila katika nyimbo zake zote Alikiba huwa anakuwa na sauti laini, nyororo na ya kuweza kuvutia. Hii ni kutokana na kwamba huwa anabana pua. Msanii nambari 10 ni msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz huwa anakuwa na sauti ngumu, sauti ya kiume, sauti ya hip hop anavyohojiwa, lakini kwenye nyimbo zake zote huwa anakuwa na sauti laini. Hii ni kutokana na kwamba Diamond naye huwa anakuwa anabana pua. Msanii nambari 11 ni msanii Rich Mavoko. Rich Mavoko huwa anakuwa na sauti ngumu. Katika interview mbalimbali anazofanya Rich Mavoko huwa anakuwa na sauti ngumu, lakini kwenye nyimbo zake huwa anakuwa na sauti laini. Hii ni kutokana na kwamba huwa anabana pua kutoa sauti laini. Msanii nambari 12 ni msanii Abdu Kiba. Katika interview zote anazofanya Abdu Kiba huwa na sauti ya kiume ya hiki hip hop ngumu, lakini katika nyimbo zake huwa anakuwa na sauti nyororo. Hii ni kutokana na kwamba Abdu Kiba huwa anabana pua. Msanii nambari 13 ni msanii Mbosso Khan. Katika interview mbalimbali Mbosso Khan amekuwa na bezi, lakini katika nyimbo zake zote Mbosso Khan huwa anakuwa na sauti laini. Hii ni kutokana na kwamba Mbosso Khan naye pia huwa anabana sauti kufanya video zake zishine. Msanii nambari 14 ni msanii Marioo. Marioo katika interview mbalimbali ana sauti kavu kabisa ya kiume, lakini katika nyimbo zake huwa anakuwa na sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni. Hii ni kutokana na kwamba Marioo ana staili ya kubana pua ili kufanya video zake zishaini na kupendeza mashabiki. Msanii nambari 15 ni msanii Beka Flavour. Msanii Beka Flavour naye ni mwanaume, ana sauti ngumu kabisa, ila kwenye video au audio zake huwa anakuwa na sauti nyororo laini kabisa. Hii ni kutokana na kwamba Beka Flavour naye huwa anabana pua. Msanii nambari 16 ni msanii Best Nasso. Best Nasso ana sauti ngumu ya kiume na yeye mwenyewe ni mgumu, ila kwenye audio zake huwa anakuwa na sauti laini. Hii ni kutokana na kwamba Beka huyu jamaa anabana Pua. Msanii nambari 17 ni msanii Chidi. Huyu ni msanii wa Alikiba anayefanya poa. Kwenye interview mbalimbali huwa anakuwa na sauti ngumu, lakini kwenye audio huwa anakuwa na sauti laini. Hii ni kutokana na kwamba anabana pua. Msanii nambari 18 ni msanii Lava Lava. Lava Lava naye huwa anabana pua, lengo kufanya mziki wake ushaini, upendeze, uvutie mashabiki wake wanaomsapoti. Msanii nambari 19 ni msanii Rayvanny kutoka WCB Wasafi. Huyu naye huwa anabana pua ili kufanya mashairi yake yawe mazuri, yavutie, ya shine, yawe makali, yawavutie mashabiki wanaomsapoti katika mziki wake. Msanii nambari 20 na wa mwisho ni msanii Kitu Gay anayetokea King Music. Huyu naye anabana pua na kutukamilishia listi ya wasanii 20 wanaobana pua au wanaominya sauti Tanzania.